Bwana leo tunaanzia hapa. Hapa kinachoendelea ni kwamba bibi Nekra anachukuliwa anapelekwa akatolewe mimba, ila anajaribu kumpigia Erikan, Erikan hapatikani. Sasa mwisho wa siku mama anamwambia hivi, tafadhali na kuomba usibadilishe maamuzi, lakini mama mtu Nekra anamwambia hivi, mimi sipo tayari kuzaa. Anambia sawa. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Erikan anambembeleza zake binti yake, oh, toto toto. Sasa akaanza kutupiwa lawama na mke wake Semira, anamwambia hivyo ndio chanzo cha yote. Lakini mwisho wa siku bwana mkubwa Erikan anajishusha na kumwomba bibi ampe nafasi nyingine tena, lakini mwisho wa siku bibi anamwambia sawa, kama ni hivyo mimi nakupa nafasi ya mwisho, lakini sitakiwa na mazoea na yule mwanamke. Sasa bwana mkubwa ajue afanyaje. Sasa kwa upande wa pili mjomba alikuwa anafanya fanya zake kazi. Sasa bibi Fida alipigwa simu na Karim. Sasa kanakumbuka ile maneno ya mamake na Karim, akamfuata mjomba akamwambia, mjomba, hivi mtu anaweza kujua future ya mtu? Ila mjomba mtu akamwambia, sikiza, mtu anayejua future ya mtu ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Sasa akaanza kupiga piga story, akaja bibi Aziza. Bibi Aziza kufika hapa akamwambia, mjomba, nimeuza ile bangili uliyompatia mama ili tuweze kufanya malipo ya awali. Mjomba mtu akamwambia, ulitakiwa usifanye hivyo mwanangu, mimi nilikuwa nishapata sehemu pa kuomba mkopo ili niweze kulipa malipo yote. Mwisho wa siku akamwambia, mjomba, kubali kidogo changu. Mwisho wa siku mjomba akamwambia, basi sawa, acha mimi nikaangalia malipo mengine. Sasa bwana bibi Azizi akampigia Jim kumpa taarifa kwamba ameuza bangili. Sasa kwa upande wa pili, Firat anarudi kwenye chumba chake anakuta mizigo yake haipo. Sasa upande wa pili Kujemo anamwambia mdogo wake Zela kilichoendelea. Sasa mwisho wa siku Zela anamwambia jamani, twendeni mkaone nini nilichokiona mimi. Sasa bwana mkubwa kaleta sauku kwa onyesha zile hela. Sasa zile hela bana zikampagawisha bwana mkubwa Jemo, jamani, tuchukue zile tukalipia malipo. Lakini bwana mkubwa Yusuf anamwambia tafadhali punguza mchecheto. Sasa hawa wawili wanagombana. Firat anamtupia lawama kwamba Deva ndio kachukua pesa zake. Mwisho wa siku bibi Zela anarudi na kumkabidhi zile pesa, anamwambia ah, hizo si ndio pesa zako. Ah, toka mbele ya macho yangu. Mwisho wa siku sasa ule gomvi bwana mkubwa anataka kuropoka ni nani kwa mzee Vabu, lakini akakumbuka ile maneno ya Vabu, ikabidi tu awe mnyonge na kujikata zake. Sasa kwa upande wa pili tunakutana hapa, huyu bibi Nekra kashaita sasa mpaka hospitalini hapa kuja kutolewa ujauzito, lakini mwisho wa siku akamtupia lawama mama, akamwambia mama, wewe hii dhambi ndio utakaibeba. Bibi akaingia mpaka kwenye hiki chumba. Kwenye ile chumba akamwomba nesi sekunde chache tu ili aweze kuongea na simu. Nesi akamkubalia. Sasa bibi akampigia simu kakake na kumwelezea yote kwamba na ujauzito wa Erika na hakuna mtu yote anayetaka huyu mtoto azaliwe. Lakini mjomba mtu akamwambia hivi, kakake akamwambia hivi, usijali wewe jifungue tu fresh na tutamlea kama kawaida. Lakini kaka mtu alichoka sana na yale maneno. Mwisho wa siku kuna mama yake na Nekra na alikubaliana na wazo la mwanae kwamba azae tu mtoto itajulikana mbele kwa mbele. Sasa mwisho wa siku akafuata akamwambia, mama, sipo tayari kumtoa mtoto. Wewe fanya chochote unachotaka, lakini nipo tayari kumzaa mtoto, sipo tayari kumpoteza. Mwisho wa siku mama mtu naye akaungana na mwanangu, sawa mwanangu, mimi naungana na wewe. Mwisho wa siku hawa wawili wakakumbatiana.